Tuko na ambao wamehusika kwa namna moja ama nyingine kuweza kumvalisha hiyo siku ya harusi ama reception ya bibi Jacqueline Wolper. Wametoka pale Liz Palace. Jamani, maana Liz Palace nini?
Maana ya Liz Palace ni kwamba unalipa kidogo, yani sio gharama sana maana yake.
Nyinyi ndio ambao mmehusika kuweza kumvalisha Wolper hiyo siku yake ya harusi. Hebu tuambie moment kwanza zilikuwaje mpaka leo nyinyi ndio mmekuja kukabidhi gauni?
Kwanza kabisa tunapenda kushukuru, tuwashukuru wa Tanzania kwa sababu toka tumeanza hili duka la Liz Palace na kujishughulisha na maharusi, Watanzania wametupokea vizuri sana. Sio Watanzania wote wa kila hali, yani kila hali wametupokea vizuri sana. Na tunawashukuru na tunamshukuru Wolper kwa sababu alituamini akaja na yeye na mchumba wake kuja kuchagua gauni kwetu.
Sawa. Tupe tu picha ya gauni la Wolper. Labda gauni la Wolper limetoka nchi gani na labda limetengenezwa na madesigner wangapi?
Gauni la Wolper limetoka nchi ya Uturuki na limetengenezwa na madesigner wamekaa watano. Wale madesigner wakubwa kabisa. Na ni gauni zuri sana ambalo sidhani kama lishawahi kutokea, na tunahakika kwamba halijawahi kutokea hapa Tanzania na wala nchi zingine halijawahi kutokea.
Halijawahi kutokea, I mean halijawahi kuvaliwa.
Halijawahi kuvaliwa na hawajawahi kutengeneza gauni kama hiyo bado.
Na unavyosikia labda imetumika muda gani kuweza kutengeneza hilo gauni mpaka likakamilika?
Muda uliotumika ni muda wa mwezi mmoja. Yeah.
Sawa. Ni gauni ambalo limebebwa kwenye kama sio box, kama ni sanduku ambalo linaonekana kuna uzito kule ndani. Labda uzito unasababishwa ni gauni ama kuna vitu vingine ambavyo vimesababisha uzito?
Uzito ni wa gauni, maana gauni ni kubwa sana na kwa sababu imetengenezwa na material mazuri, kwa hiyo huo uzito yani lazima kuwa na uzito mkubwa, na gauni ni refu sana.
Labda tukija katika uzito, gauni labda ina uzito maximum kama kilo ngapi hivi?
Ni maximum kama kilo 45.
Yaani gauni la harusi la Wolper lina uzito?
Kilo 45.
Sawa, na umesema ni refu sana, labda urefu wake ni mita ngapi?
Ni mita 30. Yeah.
Kwa makadirio labda ni kutoka sehemu gani na sehemu gani ili watu tuweze kuelewa zaidi.
Ni mfano tuseme wapi? Pale kwenye center ile sanamu ile ya pale posta pale, unaenda mpaka mwisho wa ile jengo la inaitwa Benjamin Tower ya.
Millennium Benjamin. Sawa. Labda gharama, maybe gharama la gauni kama hilo ni kama milioni ngapi? Ili tupate picha kwa ajili ya kuja kuliona.
Kwenye gharama naomba iwe siri yetu. Yeah. Lakini wamejitahidi, wameweza kuafford vizuri.
Sawa. Waambie chochote wale watu ambao wanasubiria kuja kuliangalia hilo gauni.
Jamani, nakaribisha sana na tunajua mtashangazwa na hilo gauni. Maana ni gauni zuri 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 kupita maelezo. Gauni nzuri sana na lina quality ya hali ya juu. Tunaamini kwamba Watanzania wengi watakuja kuvalishwa na Liz Palace mara wanapoona hiyo gauni, na tunahakikishia kwamba tutaweza kukidhi mahitaji yao no matter what. Yani kama gauni itakuwa ni kubwa kiasi gani, tutaweza kuwatimizia haja yao.
Mimi nikushukuru basi.
Asante, karibu.